Ibana, msanii Ibraah kutoka katika lebo ya Konde Gang kwa hivi sasa ameachia kichupa chake kinachoitwa Nafunga Mwaka. Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno machache ambayo maneno hayo basi yameweza kuwashtua watu wengi sana. Ibana, Ibraah ameandika kwamba mpango ni kuwa overdose mashabiki zangu hadi huu mwaka ukiisha, tutaelezana. Gang gang, uchizi, uchizi kimbia wala uchizi, chimama uchizi na furushi la manyimbo, machupa ya kutosha familia. Nafunga mwaka, video is out, link on the bio. Chizi. Kwa namna moja au nyingine, Ibraah anajaribu kujipa nafasi au anajaribu kujipa umwamba kwenye swala zima basi la kuhakikisha kwamba anaenda kutimiza kile ambacho alikuwa amepania mwaka mzima. Ibana, Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram, hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameandika, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanaenda kutimiza malengo, wanaenda kutimiza kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Yani anaenda kuwakata kiu kwa namna moja au nyingine. Niwaambie tu kwamba Ibraah kupitia ukurasa huu wa Instagram basi ameweza kujiondolea wale mashabiki ambao walikuwa wanamchukia kwa kutokufanya kazi katika kipindi cha nyuma. Ila kipindi hicho cha nyuma ilikuwa inasababishwa na mambo mengi sana. Mfano, kuna swala zima linaloitwa wale distributors waliokuwa wanahusika na swala zima la kwake Ibraah kusambaza mziki wake, ndio ilosababisha Ibraah kukaa kimya kwa muda mrefu sana. Ila kwa hivi sasa basi amehakikisha kwamba anawakata kiu mashabiki zake na kuwapa kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Ngoma zimereleasiwa almost kwa hivyo mwaka huu mzima Ibraah amefanya ngoma 10, yani ameshirikishwa katika ngoma 10. Tumesikia ngoma za Ibraah tofauti tofauti ambazo ameshirikishwa, yani sauti tofauti tofauti, melody tofauti tofauti, na hii hapa ni ya kwake. Itambulike kwamba Ibraah amefanya ngoma 10 kwa mwaka huu. Narudia tena, ngoma 10 kwa namna moja au nyingine. Hii ni moja kati ya fursa ya kwake Ibraah kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanaenda kupata burudani hata mwaka 2025, hawawezi kumsahau katika masikio yao, yani katika vinywa vyao na pamoja na masikio yao. Ngoma zake zitasikika mitaa kwa mitaa, muda kwa muda, yani ni swala la muda tu kwamba mwaka 2025 kwamba alitarget kuachia singeli album, yani album ya singeli ambayo itahusisha melody tofauti tofauti ambazo hata wasanii wa singeli wameinua mikono juu. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.